Tumsifu Yesu Kristo, ndugu mtazamaji wa CPT TMCS TV. Leo tarehe 26 mwezi wa 5 2024 tupo katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE ambako tumeshiriki misa takatifu ya mahafali ambayo yanafanyika hapa chuoni DUCE. Na hapa pembeni niko na wahitimu ambao wanaweza wakaeleza mambo mawili matatu kutoka kwao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani na unaweza kujitambulisha zaidi ili kwa faida mpenzi mtazamaji?
Kwa jina naitwa Anicet Kalisto Urasa, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE.
Okay, nashukuru sana Anicet. Hivi kwa mfano ukapata nafasi ya kuanza tena mwaka wa kwanza, ni kitu gani cha msingi ambacho pengine hukukifanya ukiwa kama mwana TMCS na leo hii unahitimu, labda ungependa ushiriki nacho?
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho ningependa kama ningekuwa mwaka wa kwanza ningeweza kushiriki. Kitu cha kwanza, nilikosa bahati ya kushiriki makongamano, lakini nilipata bahati pia ya kushiriki matamasha pamoja na semina, ila makongamano ya taifa kwa mfano kama lile la Mwanza, la Morogoro sikuweza kuhudhuria. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa mfano ningesema nirudie mwaka wa kwanza, kwa kweli mimi ningeanza kushiriki haya makongamano, kwani yanamjenga kijana katika kuweza kuishi maisha ya Ukristo ambayo ndani yake anamjenga kuweza kutengeneza familia bora au wito bora katika familia za sasa hivi, sababu jamii ya sasa hivi, dunia sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo imani kwa vijana inatakiwa ni muhimu sana.
Okay. Kwenye maisha yako ya TMCS ukiwa hapa DUCE, ni kitu gani ambacho unaweza kusema umefaidika nacho ama umekifaidi kupitia utume huu wa TMCS?
Kwanza, kitu ambacho nimeweza kufaidi nikiwa TMCS kwanza nilivyoingia mwaka wa kwanza hadi leo nimefika mwaka wa tatu. Kitu cha kwanza nimeweza kuwa na ile imani. Nilivyoingia mwaka wa kwanza niliweza kushiriki katika kwaya, katika utume wa uimbaji katika kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mwaka wa kwanza nikawa kama kiongozi wa sauti, lakini mwaka wa pili mwishoni nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwaya. Pia nimefaidika kuweza kuonana na watu wengi sana, hasa wale ambao nimesoma nao kuanzia O level mwaka 2018, lakini pia advanced level nimeweza kuonana nao, lakini pia nimeweza kushare mambo mengi. Pia nimeweza kukutana na wanafunzi mbalimbali pale nilipoenda kufanya field katika mashule, nimekutana na wanafunzi wa vyuo mbalimbali ambao kupitia semina kama ile ya kufunga mwaka wa masomo, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufunga mwaka wa masomo, imeweza kunisaidia mimi kuweza kujenga kiimani, lakini pia kukutana na watu wengi zaidi.
Una neno lipi la kuambia kwa wale ambao pengine hawashiriki matukio ya TMCS na kuna mengi ambao wanaweza wakajifunza kutoka utume huu wa TMCS?
Kwanza kabisa nashukuru kwa swali zuri. Ningependa kuwashauri kwamba utume wa, yani, kuishi katika maisha ya Kikristo. Ningewashauri kuishi katika maisha ya Kikristo ambayo ndani yake yamejaa furaha na amani, kwani hayo ndiyo nyenzo au ndiyo chanzo muhimu cha kufanya hata katika mazingira ya chuo kama hapa. Katika kusoma inakusaidia wewe kuwa na ile hofu. Ile hofu inakujenga wewe kuweza kumuomba Mungu na kujitahidi kusoma kwa bidii. Kwa sababu Mungu alisema kwamba lazima tujitahidi tusome kwa bidii, lakini pia tumuombe yeye. Kwa hiyo ningewashauri waendelee kujiunga na hivi vyama vya kitume ambavyo vinapatikana ndani ya Jumuiya Mtakatifu Agustino DUCE, lakini pia wenye kipaji watumie vipaji vyao vizuri, wamtumikie Mungu ili hata baada ya maisha haya waweze kuishi maisha mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na maisha ya baadaye huko mbele.
Okay, sawa, naomba nikushukuru ndugu Innocent, naomba nikutakie maandalizi mema ya mitihani yako ya mwisho.
Asante sana.
Asante sana.